Nataka tuangalie neno moja tu leo.
Sawa.
Actually, kwa hayo tuliojifunza kuhusu uponyaji, utakuwa umeelewa kitu fulani, na mpaka hapo mtu ana uwezo wa kupokea uponyaji wake, lakini ngoja tuzidi kuweka mkazo.
Amina.
Amen. Ya, kwa sababu of course unahitaji ufunuo wa andiko moja tu ili uexperience uponyaji. Amen. Unahitaji andiko hili, ila kufundisha unahitaji mengi, lakini kuponya unahitaji andiko moja tu ambalo utalipatia ufunuo.
Moja. Moja.
Haleluya. Ule ufunuo wake utauelewa. Sikiza, kuna maarifa, kuna ufahamu, kuna hekima. Amen.
Maarifa.
Maarifa, ufahamu, hekima. Amen. Maarifa ni taarifa za ukweli unazozipata. Hayo ndio maarifa. Amen. Maarifa ni taarifa za ukweli unazozipata. Kwa mfano sasa upo unapata taarifa za ukweli. Kwa mfano kichwa cha leo cha somo kinasema kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa.
Sisi tumepona.
Hivyo tu ndio kichwa cha somo. Sasa hayo ni maarifa, huo ni ukweli unaupata. Amen. Kwa maarifa ni ile taarifa ya kweli, original information. Hiyo ni maarifa. Alafu ufahamu ni ile taarifa uliyoielewa. Amen. Je, umeshaelewa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tumepona? Kupata taarifa ni kitu kingine, kuelewa ni kitu kingine.
Kwa hiyo taarifa, maarifa
Maarifa ni taarifa. Amen.
ni taarifa za ukweli.
Ni taarifa za ukweli. Kwa mfano hapa unapewa taarifa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu uliponywa.
Umepona.
Hiyo ni taarifa ya kweli. Sasa ukiwa na hiyo taarifa ndio umepata maarifa.
Ndiyo.
Amen. Lakini kuna ufahamu. Ufahamu nalo ni jambo lingine tena. Ufahamu ni ile taarifa uliyoielewa. Amen.
Amina.
Ile taarifa uliyoelewa inaitwa ufahamu. Amen. Ufahamu ni ile taarifa uliyoielewa. Ni kweli mimi nimekwambia kwa kupiga kwa Yesu umepona, lakini umefanikiwa kuelewa? Amen. Au ni ile taarifa ulioishika katika moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo huo ndio ufahamu. Ufahamu ni ile taarifa ulioishika katika moyo wako. Alafu hekima ni kuitumia ile taarifa uliyoelewa au ni kutumia ufahamu kwa usahihi. Hiyo ndio hekima. Amen. Kutumia ufahamu kwa usahihi au inavyotakiwa. Hiyo ndio hekima. Amen. Kwa nini naongea yote haya? Ni kwamba hivi maneno haya yanayoyafundisha hapa yanakupa taarifa, maarifa kwamba kwa kupigwa kwa Yesu uliponywa, na mimi nakuthibitishia kabisa.
Amina.
Amen. Lakini kuna kitu ambacho kinatakiwa kije kwako kinaitwa ufahamu.
Yes.
Ndio maana hapo nakwambia kwamba unahitaji andiko moja tu ambalo utalipatia ufahamu, utalifahamu. Sawa? Kwamba kwa kupigwa kwa Yesu ulipona. Kwa mfano, nilisoma Isaya mimi, kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa, sikuelewa. Sio kama sikusoma, yani nilisoma kabisa na kwa kupigwa kwa Yesu ninyi mmepona, sisi tumepona, lakini basi tu kuna namna ambavyo ile andiko halikufanikiwa kuingia wapi?
Kwako
Kwangu. Na mimi naweza nikakoti na nikawafundisha watu, lakini mimi mwenyewe halijafanyaje?
haijaingia.
Lakini nikaja nikasoma Mathayo 8:17, mwenyewe alichukua udhaifu wetu, ile ikaingia.
Amina.
Umeelewa? Ilipoingia ile nikawa na uwezo wa kutangaza kwamba siwezi kuugua.
Amina.
Kwa ile jeuri ya kusema siwezi kuugua niliipata kwenye Mathayo 8:17, japokuwa nilikuwa naijua na Isaya, nilikuwa naijua na nyingine na nyingine na mingine yote nilikuwa nayajua. Amen. Kwamba Yesu alitangaza imekwisha, nilikuwa najua, lakini kuna namna ambavyo sikufahamu. Haleluya. Lile neno halikutia mwanga ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio umuhimu wa kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba kutakusaidia wewe kuweza kupata ufahamu kutoka kwenye taarifa alizotoa Mungu kupitia kitabu chake kinachoitwa Biblia. Haleluya. Ndio maana nakwambia hatufungi na kuomba ili kumpinga shetani, kwa sababu shetani Biblia inasema mpingeni atafanyaje? Atakimbia. Lakini tunafunga na kuomba kupata ufunuo au ufahamu wa ile taarifa ambayo Mungu ametupa. Amen. Ndio maana anasema kwamba haya maneno licha ya kwamba unayasikia hapa, lakini inabidi upate muda wa kutafakari na kumwomba Mungu uelewe kitu pale. Hauhitaji yote haya, mimi nakwambia. Unahitaji hata kanaweza kuwa nusu ya mstari, ukasema bas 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 bas, imeisha. Haleluya. Kwa nini tunaendelea kuongea tena na tena na tena? Kwa sababu hatujui wewe ni wapi ambapo kwako kutakuwa rahisi.
Amina.
Okay, kwa nitaongea Isaya, labda itakuwa kwako rahisi, basi nitaongea na Mathayo, basi nitaenda na Petro, basi naenda na wapi, kwa sababu sijui wewe Mungu utakutana naye wapi. Haleluya. Lakini inachukua ufunuo wa Mungu, Roho Mtakatifu ayatie mwanga au ayatie pumzi hayo maneno, ghafla yatakuta yameingia moyoni mwako, na moja tu linatosha kupindua kila kitu, kila kitu, kila kitu kinachoitwa magonjwa na makandamizi ya shetani. Unahitaji mstari mmoja tu, hata sio mingi, mmoja tu unatosha. Haleluya. Ya, lakini ili uweze sasa kujenga misingi iliyo imara ndio unaweza kuongezea na mingine na mingine, lakini mstari mmoja tu unaweza ukafanya mapinduzi makubwa sana. Leo nataka tuangalie hoja moja tu inaitwa kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Na hoja yetu hiyo imejengwa katika mistari mitatu, tukianza na Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Amen.
Isaya mstari wa
Isaya 53 mstari wa 4 na wa 5. Alafu Petro wa kwanza 2 mstari wa 24 na Mathayo 8 mstari wa 17. Amen. Mathayo 8 mstari wa 17. Sasa nitavisoma kwa haraka, usikilize tu kwa kuokoa muda. Amen. Sasa naanza na Isaya. Isaya 53 mstari wa 4 anasema hakika ameyachukua masikitiko yetu. Hakika, yani for sure, ninakuthibitishia ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya.
Amina.
Yes, twende Petro wa kwanza 1 mstari wa Petro wa kwanza 2 mstari wa 24. Haleluya, kisa hicho hicho tu anakinukuu tena Petro, anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumalizie Isaya 8:17.
Isaya.
Mathayo 8:17. Haleluya. Ola proshingla mana setekios. Yes, anasema oh yes. Anasema nianzie 16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Amen.
Amen.
Kunataka leo tuangalie hii hapo tu. Amen.
Amen.
Kwamba kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Amen. Wow, hii sentence ina utata. Amen.
Amen.
Sasa tusipokubali utata wake tutasababisha watu washindwe kuwa na nini? Na imani. Haleluya, kumwamini Mungu. Hii sentence ina utata. Kuna maswali ambayo yanaibuka kutokana na hii sentence tu. Amen. Ambayo yanaibuka kwenye akili za kawaida tu, na yasipoibuka kwa kawaida basi shetani angalau atakuletea ili akuzuie kuamini. Amen. Na yako mengi, lakini leo nataka tuangalie mawili tu kutokana na muda wetu. Namba moja, kama niliponywa mbona ninaumwa? Wengi sana wanajiuliza hivyo swali. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa.
Kama niliponywa, mbona bado ninaumwa? Sawa? Yes, kuna miscommunication hapo. Kuna kitu hakiko sawa. Kama nilipona, mbona bado ninaumwa? Sawa? Namba mbili, kama tuliponywa, mbona fulani pia anaumwa? Haleluya. Kama tuliponywa, mbona na fulani anaweza kuwa mtu fulani ambaye usingetegemea kwamba aumwe. Haleluya. Mbona naye anaumwa? Anaweza kuwa askofu, anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa nabii. Mbona naye anaumwa? Haleluya. Anaweza kuwa mwana maombi kuliko wewe. Ukawa unajiuliza mbona naye anafanyaje? Anaumwa. Ili andiko itakuwa halimaanishi linachosema. Kwa hapo itakuwa rahisi sana shetani akuletee maana nyingine ya maandiko haya. Amen. Kama hili swali hautalipatia jibu, kwamba kama kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa, mbona mchungaji fulani kafa kwa kansa kabisa, mimi nashuhudia.
Amen.
Ehe. Sasa hili andiko ni la kweli au sio la kweli, au litakuwa lina maana nyingine? Cha ajabu ni kwamba limejirudia mara tatu. Haleluya.
Amen.
Kwa sasa inakuweje ijirudie mara tatu? Ni kwamba yani anathibitisha, anathibitisha, anathibitisha. Haleluya.
Amen.
Kwa haya ni maswali ya muhimu ambayo leo nataka tuyashughulikie kuhusiana na mada hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Au wewe unaonaje hayo maswali?
Nayaona. Hata mimi nitajiuliza hivyo hivyo.
Eti
Hata juzi nilivyoenda pale msibani nilihangaika, nikasema mtumishi wa Mungu Beatrice anawaombeaga watu. Alishindwa kumwombea mke wake.
mke wake amekufa. Haleluya. Kwa hiyo
Nilihangaika kwa kweli. Na mimi kila siku swali langu, kwa nini mimi nateseka na mateso haya wakati mbona maisha yangu nimemwishia Yesu?
wakati kwa kupigwa kwa Yesu. Haleluya. Kwa hiyo maswali muhimu sana kuyajibu ili tuweze kuendelea na imani.
Amen.
La sivyo tutafeli katika imani. Haleluya.
Amen.
Kwanza haiwezekani kuwa na imani ambayo ni pure kama hatutajibu maswali haya. Sawa? Siku zote tutajikuta tuna mashaka fulani kama hatutajibu haya maswali. Amen? Yes, kwa hiyo lakini cha pili ni kwamba mashaka ya aina yoyote yatazuia imani kufanya kazi. Yaani ukishakuwa na mashaka kidogo fulani, uwe na uhakika maombi yako hayatafanya kazi. Amen.
Amina.
Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia kwamba yani wewe ndio mtumishi pekee ambaye nakuonaga hauna bati. Sawa? Ene na wengine wapo, lakini akasema yani katika watu naongea nao wewe ndio hauna bati. Ile bati ilikuwa inamaanisha lakini ni sawa, lakini yani wewe kwako sijawahi kusikia lakini unaendelea hivyo hivyo. Tulikuwa tunazungumzia habari za shetani na kushindwa kwake na nini, akasema yani wewe tu sikusikiaga unaweka lakini ni kweli shetani alishindwa lakini sasa yani wewe unanyoshaga moja kwa moja. Haleluya. Nachosema ni hivi, ukiwa na lakini katika imani yako haitaleta matokeo. Haleluya.
Amen.
Yes, usishangae kwa nini imani yako inaweza isilete matokeo, ni kama una kale kaneno lakini. Sasa shida ni kwamba kama hauna majibu ya maswali hayo, lazima uwe na nini?
Na lakini
Ni kweli namuombea lakini fulani amekufa juzi. Sasa ile lakini tayari huyu naye hatapona. Unaimwombea, au kama unajiombea na wewe tayari hautafanyaje? Kwa sababu Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 7, angalia ninavyosema.
sitapona.
Yes. Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 7. Anasema, nisikiliza tu. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, sawa, pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Full stop. Haleluya.
Amen.
Mtu kama yule mwenye shaka asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Haleluya. Kwa hiyo kashaka ka aina yoyote katakuzuia kupokea kitu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Amen. Kwa hiyo maswali kama haya sasa yanaachilia mashaka.
Amina.
Okay? Na yale mashaka yatatuzuia sisi kupokea kitu kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Yaani utafunga, utaomba, lakini kama kuna mashaka fulani kwenye moyo wako, uwe na uhakika hautapokea kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana kujibu maswali kama haya ili tuweze kuondoa kila aina ya mashaka. Haleluya. Tuweze kuondoa kila aina ya nini? Ya mashaka, ili tuwe na imani ambayo imenyoka, ambayo italeta kitu kutoka kwa Bwana. Haleluya. Alishablahana kisbuta. Haleluya. So nataka tuanze sasa kuiangalia hayo maswali na anza kuyajibu. Tutaanzia lile la pili afu tutafuata lile la kwanza. Haleluya. Yes. Naanza kujibu. Sikiza. Ukweli namba moja ni kwamba imani haitendi kazi kwa kuangalia cheo cha mtu au wito wa mtu, bali kanuni. Hii ni kitu muhimu sana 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 sana.
Namba moja.
Imani haitendi kazi kwa kuangalia cheo cha mtu au wito wa mtu, bali kanuni. Kanuni ya imani inasemaje? Haleluya. Imani haitendi kazi kwa kuangalia cheo cha mtu au wito wa mtu. Imani inatenda kazi kwa kuzingatia kanuni zake. Full stop. Haleluya.
Amina.
Imani haiangalii una cheo gani kanisani. Kama hauna imani haitatenda kazi. Haijalishi wewe ni askofu, haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, haijalishi wewe ni katibu. Kama huna imani hautapata matokeo ya imani.
Amina.
Au kama kanuni ya imani haitazingatiwa na askofu, haitamletea matunda askofu, bila kujalisha cheo chake.
Amina.
Hapo mazuri sana. Mungu ana mambo mazuri yanavutia. Angalia Matendo 10 mstari wa 34. Tusisome kila andiko kwa kuokoa muda, lakini Petro anasema hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo.
14.
Matendo 10 mstari wa 34. Amen. Inasema hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Haleluya. Tunaelewana mpaka pale? God is not a respecter of persons. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Kwa kila mtu Mungu yuko sawa. Haleluya. Na kuna njia moja tu ya kumfikia Mungu inayoitwa imani. Amen. Na kwa sababu Mungu atafikiwa kwa njia moja inayoitwa imani na hana upendeleo, basi askofu atatakiwa amfikie Mungu kupitia imani. Mwinjilisti atatakiwa amfikie Mungu kupitia imani. Siku ile nilisema namba moja kwamba uponyaji uliahidiwa Agano la Kale, uponyaji umetekelezwa Agano Jipya. Ya tatu nikasema uponyaji unapokelewa kwa imani tu. Haleluya. Sasa ile kanuni ya tatu kwamba uponyaji unapokelewa kwa imani haina mheshimiwa, haina cheo cha mtu, haina nini, ni hivyo hivyo tu, hamna njia nyingine. Haleluya. Hakika natambua ya kwamba Mungu hana upendeleo. Petro akasema jamani, Mungu hana upendeleo.
Amina.
Haleluya. Warumi 2 mstari wa 11 anaongea neno hilo, anasema hakuna upendeleo kwa Mungu. Warumi 2:11. Hakuna upendeleo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio hapo kama unanipata.
Nakupa.
Kuna njia moja tu ya kufikia Mungu inaitwa imani.
Amina.
Tukikupa cheo ukawa askofu, bado utahitaji kupitia njia ile ile ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, imani.
Imani. Amina.
Ukawa shemasi au tusikupe cheo, bado utahitaji njia ile ile.
Amina.
Siku moja jamaa wa kina Petro alikuwa anawekea watu mikono, watu wanapokea ujazo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Jamaa akaenda kutoa hela. Akasema hapana, karama za Mungu hazipatikani kwa pesa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Weza una hela au hauna hela, unachohitaji ili uweze kupokea Roho wa Bwana ni imani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pesa hazitakupa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sawa, ila pesa zinaweza kukusaidia ukaja hapa ukajifunza neno. Amen.
Amina.
Ukapata pesa inaweza kukupa nauli ukaja hapa ukapata imani.
Amina.
Imani ikakuwezesha kupokea kutoka kwa Mungu.
Amina.
Lakini pesa kama pesa haitakupa kitu chochote kutoka kwa Mungu.
Amen.
Never. Kwa sababu Mungu hana Upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Are you there?
Yes.
Kupandishwa cheo haina maana ya kupandishwa imani.
Amina.
Tuko kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Simple.
Amina.
Haleluya. Kwa kama cheo chako kitakufanya uwe bize, ushindwe kusikia neno la Kristo, uwe na uhakika cheo chako kitakushusha nini? Imani. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo anachohitaji askofu, anachohitaji nani? Ni kile kile anachohitaji mshirika wa kawaida ili aweze kupokea kutoka kwa Mungu.
Amina.
Wote tunahitaji imani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo Mungu alilevo akatuweka watu wote sawa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini kuna kitu kingine hapo nimekiandika kwamba imani haitendi kazi kwa kuangalia wito wa mtu au huduma, lakini inatenda kazi kwa kuangalia imani, kanuni yake ya imani. Amen. Au kupokea kutoka kwa Mungu hakuangalii wito wa mtu. Sikiliza hapa, ndio nataka niende taratibu kidogo. Amen.
Amina.
Kuna tofauti ya wito na imani. Amen. Haina maana kwamba kila mwenye wito ana imani. Naposema wito namaanisha nini? Namaanisha nabii, mtume, mchungaji, ule ni wito.
Mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa.
Amen. Mzee wa kanisa. Sasa ule wito au kufanya mzee wa kanisa sio wito, mzee wa kanisa ni cheo. Ndio maana unaweza ukaondolewa kuwa mzee wa kanisa, lakini huwezi kuondolewa uchungaji.
Kuwa mchungaji.
Amen. Sasa ule wito ulioitiwa na Mungu kuwa mtume haina maana kwamba una imani. Sawa? Ile ni ajira ya kazi kama ajira zingine tu. Ila tofauti ni kwamba sasa umeajiriwa na Mungu na atakulipa nani? Mungu. Amen. Kwa ile haikufanyi wewe uwe na imani. Hapo watu wana confuse. Hapo watu wanachanganya. Kuwa nabii haina maana kwamba una imani. Understand this. Haleluya. Kuwa nabii haina maana kwamba una imani. No, imani kitu kingine, wito kitu kingine. Imani inakuja kwa njia moja tu, inaitwa kusikia neno la Kristo. Wito hauji kwa kusikia neno la Kristo. Wito unakuja, umekuja nao unapozaliwa.
Amina. Amina.
Haleluya. Tunaelewana mpaka pale? Wito unakuja kwa kuzaliwa.
Amina.
Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba katika tumbo nalikutakasa huko huko.
Amina. Amina.
Lakini huko sikuja kukuhubiria upate imani. Imani utaipata huku, uje uzulie darasa kama hivi ndio utapata nini?
Amina. Imani.
Tunaelewana mpaka pale?
Amina.
Kwa hiyo usimuone mtu ana wito fulani ukategemea ana imani.
Amina.
Anaweza kuwa nayo kama amesikia neno la Kristo, lakini anaweza asiwe nayo kama hajasikia neno la nani? La Kristo. Tumeelewana mpaka pale? Ya, kwa hiyo isikuvunje moyo kuona mbona mtume fulani naye anaugua. Utume kitu kingine, kupokea uponyaji aliyotoa Yesu msalabani ni kitu kingine tena. This is something else. Havihusiani, usichanganye. Hallelujah. Hii nzuri sana hii.
Amen.
Amen.
Amina.
Tenganisha hapo.
Amina.
Amen. Wito wangu ni nabii, lakini bado nahitaji nihudhurie mbele za Bwana, nisikie neno la Bwana ili niwe na imani.
Amina.
Amen. Yes, unabii wangu haunisaidii mimi kuwa na imani.
Amina.
Haleluya. Yes, hainisaidii. Ile ni wito tu unaonisukuma kufanya mambo fulani kwa ajili ya Mungu. Amen. Kwa kitendo cha kwamba mtu ana wito wa kuwa mchungaji haina maana kwamba ana imani ya kuponywa. Na hapo nikuweke tu kwamba imani fulani kwa jambo fulani, yani sio kila imani inajibu kila tatizo. Amen. Yes, kuna imani ya kuokoka, kuna imani ya kupona, kuna imani ya kubarikiwa, kuna imani ya zote ni imani.
Amina.
Amen. Na zinakuja kusikia neno la Kristo.
Kristo.
Ukisikia neno la Kristo kuhusu wokovu unaokoka. Ukisikia neno la Kristo kuhusu uponyaji unapona. Ukisikia neno la Kristo kuhusu kubarikiwa unabarikiwa. Amen. Kwa sababu utapata imani husika kulingana na ujumbe husika.
Amina.
Ujumbe wa uponyaji kama huu haukuletei mtu imani ya kufanikiwa, ya kuwa na hela. Huu unakuletea imani ya kupona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa kuokoka, Yesu alikufa kwa ajili yako ili uokoke, haukuletei imani ya kupona, unakuletea imani ya kuokoka.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Japokuwa kuna namna unaweza kuhubiri vyote ukaviweka humo humo. Haleluya. Amen. Tuko pamoja mpaka pale?
Amina.
Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Amen. Yes, imani haileti matokeo kwa watu kwa sababu ni maarufu. Hilo nalo la kulizingatia.
Imani.
Haileti matokeo kwa sababu mtu fulani ni maarufu. Sawa, ni askofu mkubwa anajulikana dunia nzima. Atahitaji kuwa na imani kama vile Huyu ambaye hana cheo chochote kanisani anahitaji imani. Sawa? Kwa imani haiheshimu umaarufu wa mtu. Atahitaji azingatie kanuni zake. Okay? Yeah, wapo watu wana vyeo vikubwa, wapo watu wanatetemekewa.
Imani haileti.
Haileti matokeo kwa kuangalia umaarufu. Amen. Jesus Christ. Nampenda Bwana Yesu. Ameweka mambo safi. Haleluya.
Amina.
Imani haichagui rangi mama. Uwe mweusi, uwe mweupe, uwe mzungu. Safi kabisa.
Amina.
Hapa Mungu aliweka vyote sawa. Hakuna cha mzungu. Unaweza kuwa mweusi ukapona kwa jina la Yesu, ukapona kansa, akawa mzungu na kansa ikamuua hiyo hiyo iliyokupa.
Amina.
Kwa sababu mzungu anahitaji imani kama vile mweusi anavyohitaji imani. Safi kabisa. Mungu hana upendeleo. Haleluya. Kwa hiyo imani mama, hauhitaji kuwa mzungu, hauhitaji kuwa namna gani. Ndugu yangu, imani ukizingatia kanuni zake itakupa matokeo bila kujalisha una rangi gani, unatokea taifa gani. We ni Mwisraeli. Unajua kuna wale Waisraeli wa kuzaliwa nao wanahitaji kumwamini Yesu kama we Mtanzania unavyohitaji, kama Msukuma unavyohitaji kumwamini Yesu.
Amina.
Na wasipomwamini wataenda motoni. Yaani safi kabisa.
Amina.
Haleluya. Wote mwisho wa siku tunahitaji imani. Kwa hiyo imani haijalishi taifa gani. Amen.
Amina.
Paulo alisema, Petro alisema hilo neno, natambua kwamba Mungu hana upendeleo. Alikuwa ameenda nje ya taifa lake.
Amina.
Alipohubiri habari za Yesu, watu wakamwamini Yesu, watu wakapokea Roho. Petro akashangaa. Hawa nao wanapokea Roho? Ndiyo, si wameamini? Swala ni kuamini, swala sio uko wapi.
Amina.
Swala sio wewe ni wa taifa gani, wa kabila. Umeamini?
Amina.
Basi utapokea kutoka kwa Mungu.
Amina.
Hujaamini, hutapokea kutoka kwa Mungu. It is that simple.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo nikijibu swali hilo naweza nikasema simply kwamba hawakuamini na ndio maana waliangamia kwa matatizo fulani, kwa magonjwa fulani. Amen. Yaani hamna namna nyingine, hawakuamini. Amen. Vinginevyo unaweza ukawastahi ukasema wakati wa Bwana. Of course kuna wengine wanakufa ni wakati wa Bwana, lakini kuna wengine sio wakati wa Bwana. Ila ni kwa sababu walikosa nini?
Imani.
Imani. Kwa sababu imani sasa haiangalii cheo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimejibu swali la pili kwamba kwa nini fulani na fulani na fulani hawakupona.
Swali la pili.
Hilo lilikuwa swali la pili. Amen. Katika yale maswali niliyokupa mawili tunayoshughulika nayo leo. Amen. Kwa ukiona fulani hajaweza kufikia kitu fulani kwa sababu hajaweza kuamini.
Amina.
Simple.
Amina.
Amen. Hajaweza kuamini kwa sababu hajaweza kusikia neno la Kristo.
Amina.
Ndio maana nimesema haya maneno naongea hapa uyasikie uyasikie, lakini Roho akujalie moja angalau au yote yapenye kule ndani.
Amina.
Yakisha penya, unahitaji mstari mmoja tu, wakati mwingine mmoja tu, utafanya mapinduzi makubwa sana kwenye ulimwengu wa kumtawala shetani katika afya yako.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kusikia neno la Kristo.
Amina.
Uwe ni askofu, ukiwa busy sana na vikao vya wachungaji ukashindwa kusikia neno la Kristo, siku shetani akikutandika na corona, you are gone.
Amina.
Umeenda. Haleluya. Ya, wakati mwingine tunakuwa busy na mambo mengine, tunaacha vitu vya muhimu na vya msingi. Haleluya. Juzi kati hapo nilikuta na mimi naugua kabisa dalili zote za malaria, nikasema kuna vitu nimekuwa busy navyo, nimeacha nini? Imani. Sasa shetani hana adabu, haangalii kwamba huyu jamaa ndo yule mhubiri, anapiga tu. Haleluya.
Amina.
Na kwa sababu nikapata kuelewa, nikarudi haraka sana katika imani ya Kristo inasema nini juu ya afya.
Amina.
Ghafla akakimbia.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa mwalimu wa masomo kama haya, lakini ukawa busy na mambo yako, sawa, ukakosa kupata muda wa kukaa na kusikiliza neno la Kristo. Shetani akikugonga huko, akikupata, anakupeleka moja kwa moja. Kwa sababu nini? Mungu hana pendeleo.
Tuendelee.
Haleluya. Hii nzuri eti.
Yeah.
Hii nzuri imetuweka wote sawa. Wote sawa. Hakuna mtu mkubwa hapa. Ndio maana anasema ajisifuye ajisifu kwa sababu ananifahamu mimi na kunijua.
Amina.
Ujanja ni kukaa hapa.
Amina.
Okay, sasa tuje namba 1 sasa.
Amen. Lakini kwa nini mimi mwenyewe? Kwa nini mimi mwenyewe bado siuoni uponyaji kwangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyway, kama lilivyo swali la hapo juu, jibu la hapo juu na hapa chini ni hivyo hivyo, lakini nitataka niongezee maelezo machache. Amen. Yes. Swala ni imani, lakini tunaangalia jinsi gani una uwezo wa kuijenga hiyo nini?
Imani.
Imani ili ikakaa, kwa sababu mwisho wa siku ni imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Amen.
Amen.
Mtu anatakiwa aamini cha kwanza kwamba asili ya Mungu ni ipi na tabia ya Mungu ni ipi. Nadhani nilishawahi kuziongea.
Yes.
Amen.
Amina.
Asili ya Mungu na tabia ya Mungu ni ipi? Amen.
Ndiyo.
Ya, nadhani huko mbele nilifundisha kidogo mambo ya imani, lakini tutapata muda tena tukae hata siku mbili imani tu, tukiacha hizi nani, yani kanuni zake inafanyaje kazi.
Amina.
Okay? Ya, lakini inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Okay, so kujua zile asili ya Mungu. Amen. Asili ya Mungu kunaturahisishia sisi kumwamini Mungu.
Amina.
Sikia, Mungu ni mkweli. Haleluya.
Amen.
Ni mkweli. Yaani aliposema kwa kupiga kwa Yesu tulipona, ndio hivyo hivyo.
Amina.
Amen. Hao ambao wameenda na maji hawakuamini, yani hawakuamini. Unaweza kusema hivyo kapigwa na mawe mbele za watu, si ndio?
Amina.
Lakini that is the truth. Amen. Huo ndio nini?
Amina. Ukweli.
Ukweli. Hawakuamini, lakini Mungu aliposema kwamba ukiamini yote yanawezekana, alikuwa anamaanisha hivyo hivyo. Mungu ni mkweli.
Amina.
Haleluya. Tena ni mwaminifu, hawezi akakudanganya.
Amina.
Amen. Tena ni wa upendo. Kwa nini akudanganye?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tena habadiliki huyo Mungu. Amen. Immutability. Habadiliki, habadiliki. Mungu hana kigeugeu wala kivuli cha kugeuka geuka, hana. Akigeukia huku ndio huko huko, ndio huko huko, ndio huko huko, alafu ndio huko huko. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Mungu mwenye asili hii, Mungu mwenye tabia hizi, leo kasema hivi, kwa kupigwa kwa Yesu mliponywa.
Amina.
Hii sentence ina maana hiyo hiyo, haina maana nyingine, anamaanisha hivyo hivyo.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tuzizingatie asili na tabia za Mungu, kwamba Mungu anamaanisha alichokisema.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen.
Amina.
Oh, shablo saka la mantikishete Kristo. Hallelujah. Jesus. Amen.
Amina.
Lakini kitu cha pili ambacho natakiwa ukijue katika swali la kwanza sasa, ambalo ni kwa nini mimi binafsi pengine sijapona. Amen. Ni kwamba uponyaji wa Mungu una namna mbili za kudhihirika. Sawa?
Amina.
Uponyaji wa Mungu una namna mbili unavyodhihirika. Sawa? Una namna ambayo inaitwa papo kwa papo, alafu una namna ambayo tunaweza tukaita taratibu. Amen. Hamna maana ya kwamba moja ni dhaifu kwa nyingine. Ni kadiri anavyotaka Roho yeye mwenyewe. Amen.
Amina.
Anaweza ukapewa hii au ukapewa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kuna namna inaitwa papo kwa papo, lakini pia kuna namna ambayo inaenda gradual, taratibu. Amen. Lakini zote ni uponyaji wa nani? Wa Mungu.
Amen.
Sio watu wote Yesu aliwaponya papo kwa papo, na sio watu wote Yesu aliwaponya kwa taratibu. Amen. Mwingine aliwaponya papo kwa papo, mwingine aliwaponya taratibu, lakini wote walihitaji imani. Maana yangu ni kwamba kuna namna mbili za utendaji wa imani. Kuna ile ambayo inakuletea matokeo papo kwa papo, alafu kuna ile ambayo inakuletea matokeo taratibu.
Amina.
Haleluya. Kwa mfano tuanze ya papo kwa papo, kuna Mathayo 8 mstari wa 3. Amen. Mathayo 8 mstari wa 3, tunaweza tusome kwa sababu ya muda, lakini sio mbaya.
Mathayo
Mathayo 8 mstari wa
3.
3. Hichi kisa tumekisoma mara nyingi. Amen. Kwa hiyo tunakijua.
Lakini Yesu akamwambia nataka takasika. Biblia inasema na mara ukoma wake ukatakasika. Mara, yani kwisha. Huyu si alikuwa na ukoma huyu? Jamaa, naota ndoto au niko ni live? Mara ukoma wake Sawa, hiyo ilikuwa ni aina ya uponyaji wa Yesu.
ukatakasika.
Yaani papa, mchezo umeisha. Amen. Kwa hiyo ni style yake pia ya uponyaji, lakini nayo pia inahitaji imani.
Ndio.
Amen. Hamna cha bure. Inahitaji nini? Imani ndio gharama pekee tunahitaji kulipa. Amen. Lakini ukiangalia pia Yohana sura ya 5, habari za yule aliyekuwa amelala kwenye birika liitwalo Siloamu na no. Aliyelala pale birikani miaka 38, si ndio? Yesu akamwambia jitwike godoro lako ufanyaje? Uende. Amen. Mara akajitwika godoro lake akaenda. Mara, yani mara manake papo hapo jamaa akawa mzima, ana uwezo wa kubeba godoro, hajala hata chakula, yani hapo hapo. Amen. Ukiangalia mstari wa 8 pale, nianzie kusoma Yohana 5 mstari wa 8. Yesu akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato. Hapo hapo.
Amina.
Amelala miaka 30 Lakini baada ya Yesu kumaliza sentensi, jitwike godoro lako uende, jamaa, unajua hii ilikuwa sio kawaida.
Na 8. Ilikuwa ya maajabu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio siku zote Yesu alifanya mambo hivyo. Amen. Kuna siku zingine alimkuta binti moja akamfufua. Yule binti hakupata nguvu hapo hapo. Alikuwa bado. Yesu akasema mpeni chakula. Ila huyu Yesu akusema hata mpeni chakula. Beba. Kwenye uponyaji humo kulikuwa na chakula humo kimeingia ndani kwa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachokisema ni kwamba haina maana kwamba hii ni pungufu ya hii.
Yes.
Au kwamba hii ni zaidi ya hii. Au kwamba huyu ana imani kuliko huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utendaji wake hapo Mungu hajatupa tuutawale. Okay, zinginevyo ni hisia tu za watu wanasema uponyaji wa papo kwa papo. Hizo ni hisia. Of course inaweza ikatokea, lakini isipotokea haina maana kwamba Mungu hajatembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, lakini pia kuna miujiza ambayo Yesu hakuifanya papo kwa papo. Sasa nimesema huo wa alivyomwamsha yule binti, akasema mpeni nini? Chakula. Maana yake yule binti aliamka mdhaifu. Okay? Yesu akasema mpeni chakula. Okay? Lakini pia ukiangalia Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa 11 utaona na yenyewe hiyo pia haikutokea papo kwa papo. Luka 11, Luka 17 mstari wa 11. Nisikiliza tu nisome kwa kuokoa muda. Anasema ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, walikuwa wakipita katikati ya Samaria na Galilaya, na walipoingia katika kijiji kimoja waliwakuta watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu mwana uturehemu. Alipoona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Amina.
Kwa walitakasika walipokuwa yani kadiri wanavyozidi kwenda wanatakasika, wanatakasika.
wakienda,
Okay? Baadaye hata kule hawakufika, wakarudi tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nitaka uone neno walipokuwa wakifanyeje?
Wakienda.
Wakienda. Kwa huu uponyaji haukutokea papo kwa papo. Okay? Lakini ni Yesu yule yule. Sasa haina maana kwamba siku hii sijui alikuwa amepungua nguvu. Hakupungua nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu yule yule. Kwa hiyo kuna uponyaji wa namna mbili. Okay, sasa mtu asipojua anasahau kwamba nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi ndani yake, anaanza kusita. Amen. Anaanza kuhisi Yesu hajafanyaje? Hajamponya. Lakini kumbe kuna namna mbili za uponyaji wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi nimeziona zote mbili zikifanya kazi kwenye maisha yangu. Kuna siku nikifanya papa nitoka. Kuna siku nipo kwenye gari, sijui nilifanya nini, sijui nilisikia makelele, sijui nilifanya kichwa kilianza kuniuma kwa sababu tu za kawaida za kibinadamu. Basi nikajua kitaacha, ngoja nikilala kwa usingizi kitaacha. Muda unaenda, muda unaenda. Nikakumbuka, hivi si niombee. Nikasema kwa jina la Yesu maumivu ya kichwa toka, yakatoka. Nikashtuka hadi mimi mwenyewe kabisa nilishangaa kwamba nilikuwa nateseka hivi, kumbe ningesema tu hivi mambo yalikuwa marahisi. Okay, lakini siku zingine haiendi hivyo. Nasema kwa jina la Yesu maumivu toka, na yanaendelea, na nasema na mmeisha.
Amina.
Na nasahau yameisha saa ngapi? Kwa sababu yanaisha
taratibu.
Haleluya. Lakini haina maana kwamba Yesu juzi alikuwa na nguvu kuliko leo.
Yesu ni yule yule, hajapungua nguvu na imani ni ile ile. Mimi ninaamini kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa.
Amina. Mimi nimepona.
Yaje taratibu haya, yaondoke taratibu haya, yaondoke kwa kasi, lakini nilicho nacho mimi ni kwamba kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa.
Nimepona. Amina.
That's all.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wakati mwingine Yesu alifanya muujiza alipoulaani ule mtini au kunyauka hapo hapo. Amen. Kwa wengine wangekuwepo wakosoaji wake, Mafarisayo wangesema mwalimu wenu hajielewi, anaongea na miti siku hizi.
Mbona hujapona?
Haya, nini kimetokea? Huo mtini, mbona sasa tutakula matunda? Amen. Wakifikiri kwamba Yesu aliondoka, hakusiangalia hata nyuma kwa sababu anajua mchezo umeisha.
Amina.
Lakini ukiangalia katika nje hivi unaona Biblia inasema ilinyauka toka
Chini.
chini kwenye mizizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haina maana kwamba hakuna kinachoendelea ikiwa kweli unaamini kwa kupigwa kwa Yesu ulipona.
Amina. Amina.
Na ukasema kwa jina la Yesu wewe magonjwa toka, maana mimi kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Amina.
Hiyo sentence haiwezi kukuacha hivi hivi.
Amina.
Ila unaweza ukaleta matokeo ya aina mbili. Inaweza yakawa ya papo kwa papo au yakawa yale ya polepole, lakini ni sure kwamba matokeo yake yapo.
Polepole.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anashuhudia, alimwombea mzee mmoja hivi. Omba omba, yule mzee anamwambia mtumishi, nimeshapona wewe acha. Ah, kweli simama nione. Sasa sasa siwezi kusimama, lakini mimi nakwambia nimepona.
Amina.
Sasa kweli yule mtumishi aamini amini. Basi yule mzee anamwambia mimi najua nimeshafanyaje? Nimeshapona. Basi wameenda sehemu hivi, wanarudi baadaye wakakuta yule mzee yupo anakwetua ukuta. Anakwetua nyasi kwenye nyumba yake. He? Unakwetua nyasi? Sasa mimi nilikwambia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimepona. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kuna namna mbili ambazo uponyaji unadhihirika.
Ndiyo.
Amen. Nakumbuka siku moja nilipata hayo madude haya na koo.
Yes.
Yalikuwa yanauma kichwa kama nyundo inagonga papa. Sasa nikakemea kwa jina la Yesu, nikaamini imeisha. Bwana we, yanaendelea, yanaendelea. Nikasema hapa sasa, hebu ngoja nikanunue tu vidonge. Kaza yaleza yaniwe haya. Basi nakumbuka sasa nimetoka kwenye duka la kwanza, naanza kulitafuta sasa duka la nilivyokaa kwenye ile duka nilikuwa natafuta sijui makava ya simu na nini, yani nikakubali show kwamba hii imeshindikana. Ngoja tu nikameze vidonge. Mbona haya madude yenyewe nikimeza tu vidonge yanapona bwana, kwa nini tuanze kujiteseka? Ile natembea kwenda duka la madawa, yani nikipiga tu kap huku kinalia chi, kinapotea. Kipiga kap chi. Hivi ni mimi au? Kap chi. Hata kwenye duka la madawa sikufika, vikawa vimepotea shwa, niliona aibu kweli kweli. Haleluya.
Amina.
Niliona aibu kwamba sasa mimi kumbe nilibakisha sekunde 3 tu.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninachokuonyesha ni kwamba wakati mwingine inaenda papo kwa papo, na wakati mwingine inaenda taratibu.
Amina.
Kuna siku moja, natoa mifano yangu mwenyewe. Kipindi fulani nilipataga vidonda vya tumbo vyenyewe vile halisi, vyenyewe vya moto vile. Vilipiga vile vidude. Hey, nikasema kwa jina la Yesu nyinyi itabidi tu tuache. Na sikuwa najua neno la imani kama saizi. Nilikuwa sijui kabisa, sina ufunuo enzi hizo. Nipo tu kama watu wengine. Vilipiga kama mwezi mmoja hivi, nikaambia hivi, nina imani au sina imani mimi nitapona. Yaani siwezi kuendelea navyo. Niwe na imani, najua sina imani lakini nitapona. Wewe utaona. Basi ikatokea tokeaje, akaja mtumishi mmoja toka Mwanza. Kwa jamaa anatumiwa na Mungu sana kwenye ponyaji. Akasema nini sijui, akaweka pale kitambaa, akasema ukipita juu ya hiki kitambaa umeshapona.
Amina.
Na mimi nikapita. Chik, chik, chik. Basi nimepita, nimeondoka pale, bado vinauma. Ibada ile isha kama saa si saa. Niliondoka mchana mchana. Nakumbuka jioni saa 11 hivi nikaa nasikia kitu kinafanya, yaani kikifanya vinapungua maumivu, kinapungua, kinapungua. Kaambia wewe kuna kitu kinaendelea hapa sasa nini? Vidonda vinaondoka.
Amina.
Namwambia jamaa, sasa viache viondoke. So wewe ni maajabu wewe. Sasa hamna namna naweza nikamweleza kwa sababu ni hisia nazo zihisi tumboni mwangu mimi. Yaani fanya vinapungua yale makali. Yaani unahisi kabisa kama kinashona. Kinashona. Kwa sababu vile vidonda yani vikiwemo unahisi kabisa kuna kidonda yani. Lakini ilikuwa kama nikifanya nahisi kinashona kabisa.
Amina.
Nika we sikiliza wewe, vinaondoka. Sasa ulikuwa unavitaka wewe si uvitaki.
Alichukulia rahisi, lakini ile experience niliyokuwa naenda nayo mimi asingeweza kunielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nasema ilichukua kama saa moja au nusu saa hivi, kikiwa kinaenda hivyo hivyo. Nahisi kabisa ngozi inajikunja, inapashona pale, inapashona, inapashona, baadaye vikapotea kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini vipi kama ningeanza kusema sijapona, niende kwenye maombezi kwingine?
Ingekuwa mbaya.
Mungu angesema kijana wangu unateseka bure.
Amina.
Hauhitaji maombezi, ushaombewa. Unahitaji imani.
Amina.
Uamini kwamba hayo maombezi uliyoombewa yamefanya kitu.
Amina. Ni kweli tunaombewa.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa wakati mwingine si tuseme tunamwaibisha Mungu, si tunaaibika wenyewe. Haleluya. Kwa sababu hatujajua kuna namna mbili za uponyaji.
Amina. Za uponyaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Point ya tatu hapo hapo andika. Kwani sijaweza kupona? Imani iliyoko moyoni itafanya kazi hata kama kuna mashaka kichwani. My God help me. Hii ni pointi muhimu sana. Imani iliyoko moyoni mwako itafanya kazi hata kama bado kuna mashaka kichwani mwako. Imani iliyoko moyoni mwako itafanya kazi hata kama bado kuna mashaka. Leplo saplo shaka na masente bini cluster shokono cross. Haleluya. Na hisi katika ugunduzi mkubwa niliofanya au kitu kikubwa nilichokielewa kwenye mambo ya imani ni hiyo sentence.
Amina.
Na nakuombea Mungu na wewe pia uielewe.
Amina.
In fact sio yangu, nilijifunza kwa mtumishi mwingine.
Itafanya kazi hata kama
Imani iliyoko moyoni mwako itafanya kazi hata kama bado kuna mashaka kichwani mwako. Haleluya. Imani iliyoko moyoni mwako itafanya kazi au italeta matokeo hata kama kwenye kichwani mwako bado kuna mashaka. Haleluya. Ngoja nikwambie kwamba mpaka leo bado kichwa changu hakijaamini kwamba nimeokoka. Amen. Ndio maana kinaweza kikanishawishi niibe. Kinaweza kikanishawishi nifanye mambo mabaya, kwa sababu bado hakijaamini kwamba nimefanyaje.
nimeokoka.
Lakini hiyo haimaanishi sijaokoka, hata nimeokoka na ninaenda wapi?
Mbinguni.
Haleluya. Kwa hiyo imani iliyoko moyoni mwako itafanya kazi hata kama bado kuna mashaka kichwani mwako.
Amina. Amina.
Kwa sababu kichwa wakati mwingine yani kinatawaliwa na mambo ya mwili tu, ya kawaida tu. Amen.
Amina.
Kwa hiyo kinachukua imani hizi unazoona kwa watu na kwa watumishi wengine, unazichukua na wewe. Lakini ndio maana lazima uweze kuhudhuria mbele za Bwana ulisikie neno halisi la Kristo.
Amina.
Shida ni kwamba wahubiri wengi bado hawahubiri neno la Kristo, wanaleta porojo tena. Yaani tunakuja kusikia neno la Kristo tunaambulia porojo. Neno la Kristo, ukilisikia lile neno la Kristo likaenda papa papa, kwa kupigwa kwa Yesu umepona.
Amina. Amina.
Ile pale ikanasa kwenye moyo, hata kama kichwa kinasema lakini inaleta matokeo hivyo hivyo. Kwa mfano, nimekupa mfano.
Amina.
Nilikuwa naenda kwenye duka la madawa sasa. Nimeahirisha imani. Ile ilikuwa ni kichwani kwangu, lakini moyoni mwangu kulikuwa bado kunasema kwa kupigwa kwa Yesu.
Nimepona.
Kwa hiyo ile imani iliweza kuleta matokeo hata kama huku kulifeli.
Amina. Amina.
Ah, my God, my God, my God. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo imani, yani nahisi huu ndio ugunduzi mkubwa niliofanya katika imani. Sidhani kama kuna sentensi kubwa kwa sasa nilionayo kuhusu imani kuliko hiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Marko sura ya 11 mstari wa 23. Marko sura ya 11 mstari wa 23. Anasema, sikiza vizuri, sikiza vizuri. Amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Asione shaka wapi?
Moyoni mwake.
Sio kichwani mwake. Neno moyoni mwake ni maanisha rohoni mwake.
Amina.
Ila amini kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Asione shaka moyoni mwake. Amen.
Amina.
Sikiliza, neno la Mungu ni zito sana kwa akili za kawaida.
Ndio.
Zinashindwa kulishika.
Okay.
Lakini roho yako ni rahisi tu. Roho yako inalishika.
Kabisa.
Haleluya. Lakini Akili za kawaida zinasema huyu ni Marko tu. Kuna siku moja niliwakuta wale walikuwa ni Wasabato hivi, sijui sawa, lakini walikuwa wameulizwa swali kwamba kuna sehemu Biblia inasema kwa kusema hivyo Yesu alivitakasa vyakula vyote. Haleluya. Unajua walijibuje? Wakasema huyo ni Marko aliyesema, sio Yesu. Na kweli ni Marko aliyeandika kwa kusema hivyo Yesu alivitakasa Nasema jamani, hiyo sentensi aliyoongea ni nani?
vyakula vyote. Yesu.
Sio Yesu, ni Marko. Kwanza sisi hatuwezi kumfuata Marko. Nikacheka kweli kweli. Okay? Hiyo ni akili ya kawaida. Inasema huyu ni Marko tu kama mimi tu. No, akiwa ameongozwa na Roho aliandika haya maneno Marko. Haleluya. Hakuandika ya kwake yeye kama Marko. Ndio maana hajatuambia mama yake nani wala ukoo wake hatuujui. Hakuwa na shida ya kujieleza yeye kwamba mimi Marko mjomba wangu fulani nilisoma hakuna habari za Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa nachotaka ujue tu ni kwamba imani iliyoko moyoni mwako inatenda kazi hata kama kuna mashaka kwenye akili yako.
Amen.
Neno la Mungu ni kubwa sana kwa akili za kawaida kulishika. Amen.
Amen.
Yes, neno la Mungu ni kubwa sana kwa akili za kawaida kulishika. Kuna siku moja Mungu alikuwa ameniambia jambo fulani, alikuwa ameniambia kwamba utafungua mradi fulani utafanikiwa. Sasa ule mradi ni mkubwa sana. Alikuwa na mradi wa kutoka China kuja Tanzania. Akawa ananiambia utafungua huo mradi utafanikiwa. Basi nikashare na rafiki yangu mmoja. Jamani alicheka. Alicheka. Alicheka akaanguka.
Naota.
Sasa rafiki yangu wewe, mbona unapoteza muda? Sasa ni miaka hiyo. Sasa mpaka leo akiniangalia anasema, cheki sasa.
Anaona kama vile
Haleluya. Neno la Mungu akili za kawaida haziwezi kulishika mama. Usipate shida. Amen. Hizi ndivyo zilivyo. Huwezi ambie kwamba muelewe msielewe, ila kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa.
tuliopoa.
Hiyo it is past.
Amina.
Ishaenda hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hii sentensi imenisaidia kuchukua vitu vyangu vingi kwa Mungu. Hii sentensi, hii sentensi.
Amina. Amina.
Imenisaidia sana.
Amina.
Kwa sababu muda mwingi shetani alikuwa ananishtaki kwamba mbona mashaka. Nikamwambia haya yako wapi kichwani? Ila moyoni mwangu mimi ninachojua kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa. That's all.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naomba na wewe Mungu akusaidie ili sentensi hii ikuletee matokeo.
Amina. Amina.
Amen. Yaani hii ndo update kwangu ya saizi nilionayo kali ndio hii.
Amina. Amina.
Imani iliyoko moyoni mwangu inaleta matokeo hata kama bado kuna mashaka
Amina.
kichwani mwangu. Haleluya. Lakini inaleta matokeo kwa njia mbili. Kumbuke kuna papo kwa papo na kuna ile ya polepole.
Amina.
Amen. Hamna iliyo super kwa nyezie.
Amina.
Zote ziko sawa kulingana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa inaweza kuja hivi taratibu na inaweza kuja kasi, lakini inaleta matokeo.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wow, leo tulikuwa tunajibu maswali mawili.
Mawili.
Amen. La kwanza lilikuwa kama kwa kupiga kwa Yesu nilipona, mbona bado? Haleluya. La pili lilikuwa kama kwa kupiga kwa Yesu tulipona, mbona bado na fulani naye anaugua. Amen.
Amina.
Yes, na nikakwambia the reason, sababu kwa nini fulani anaugua ni kwa sababu imani inatenda kazi bila kujalisha cheo cha mtu wala wito wa mtu. Haleluya. Haijalishi cheo chako, haijalishi wito wako, unahitaji imani ili upokee kutoka kwa Mungu.
Amina.
Ukishindwa kuamini Mungu hautapokea.
Amina.
Haleluya. Na imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, na kwa mtu binafsi nikakwambia kwamba zikumbuke tena tabia za Mungu.
Amina.
Kwamba akisema ameshasema, habadiliki, immutability.
Amesema. Amina.
Habadiliki, hana kivuli cha kugeuka geuka.
Amina.
Akisema ndio hivyo hivyo, anavyomaanisha ndio hivyo hivyo. Haleluya.
Amina.
Aliposema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, na ndio hivyo tumepona.
Amina.
Haina maana wengine anaanza kupindua, tumepona kiroho, wewe. Amesema katika mwili wake.
Amina.
Amen. Na kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Amesema huzuni zetu. Kuna huzuni za kiroho na za kimwili. Huzuni zinakaa mwilini, tunaona sura yako imekunjana.
Amina.
Kwa kupigwa kwa Yesu tumepona, alimaanisha hivyo hivyo.
Amina.
Amen.
Amina.
Na kama hujaelewa vizuri, basi nenda Mathayo 8:16. Nakwambia wakaleta wagonjwa na walio hawawezi akawaponya wote.
Amina.
17 anasema ili litimie lile neno Lililonenwa na nabii Isaya.
Amina.
Kwa lile neno lililonenwa na nabii Isaya halikuwa linazungumzia kiroho, lilikuwa linazungumzia kimwili. Haleluya.
Mathayo.
Mathayo 8:16-17. Umeandika. Tumeshaisoma. Amen. Ile Mathayo 8 inathibitisha kwamba huu unabii wa Isaya sio kwa ajili ya roho tu, ni kwa ajili ya mwili, kwa sababu walikuja wagonjwa, Yesu akawaponya. Alafu Mathayo anatuambia, unajua kwa nini Yesu amewaponya? Ni kwa ajili ya kule alikosema Isaya.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafurahi sana kama Mungu atakujalia, na naamini amekujalia. Hawezi kukuleta hapa wakati hakutaki uelewe.
Amen. Amina.
Huyo Mungu ajichanganye namna hiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa wako binafsi ziamini tabia za Mungu.
Amina.
Alichokisema amekisema, habadiliki, hageuki geuki, ndio iko hivyo tu.
Amina. Amen.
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 Yes, nakumbuka mambo mengine yananitokea saa hizi, lakini Mungu aliniambia zamani sana.
Amen.
Na nilikuwa namwambia Mungu, umekosea mtu wa kumwambia, sio mimi, anambia wewe mwenyewe, wewe.
Amen.
God, unaelewa unachoongea wewe? Anambia, naelewa nachoongea. Wewe Great, wewe utaenda pale, utaenda pale, utaenda pale, utaongea na fulani, utamwambia hivi. Mimi anambia wewe ndio.
Amen.
Haleluya. Sasa hii anatimia, yameniongezea, si niseme imani sasa.
Amen. Imani. Amen.
Lakini imenipa ujasiri juu ya Mungu anapoongea sasa hizi.
Amina.
Amen. Sasa hizi simuulize maswali mengi kwamba unaelewa unachoongea wewe?
Amen.
Sasa hizi zamani vile nilikuwa nambishia kwamba hivi Mungu unajua kwamba unaongea na mimi? Sababu nilikuwa nahisi kabisa haya maneno kuna mtu anatakiwa awe anaambiwa, sio mimi.
Amen.
Kwa sababu nilikuwa sina uhakika na tabia za Mungu kwamba God, Mungu akiongea ndio hivyo hivyo, abadiliki badiliki, adanganyi.
Amen. Amen. I receive.
Haleluya. Yes. Lakini katika hilo unatakiwa ujue kwamba kuna namna mbili za kupokea.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuna papo kwa papo, kuna taratibu.
Na polepole.
Amen. Zote ni sawa, hamna iliyomzidi mwenzie.
Mwisho wa siku nipone.
Mwisho wa siku kwa kupigwa kwa Yesu tulipona.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini cha mwisho kabisa, na Mungu akusaidie ukielewe, imani iliyoko moyoni inatenda kazi hata kama kuna mashaka kichwani mwako.
Amina. Amina. Mshaka.
Mfano ulionishtua ni pale ambapo nilikuwa nimeahirisha uponyaji wa Mungu. Nataka niingie kwenye duka la madawa. Nikiwa katika hatua za kwenda, ghafla vikakauka shwa.
Ghafla
Uponyaji ukaingia. Uponyaji ulivyoingia nikasema imani iliyoko moyoni imetenda kazi, japokuwa kichwani mwangu tayari kuliingia mashaka.
Amen.
Hebu simama mahali ulipo. Leblo shamna haka na maskei. Mungu ana makusudi yake mpaka amesababisha usikie maneno haya.
Amina.
Nataka umshukuru Mungu na umwambie yale makusudi yako yatimie katika maisha yangu.
Amina. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu makusudi yako.
Rablo sina anabioskesh. Shazoklo homoni kasantia na